Mkutano wa kujadili mapendekezo ya nauli mpya za mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam umeanza kwa wadau mbalimbali kukutana na kuzungumzia viwango vipya vya nauli vinavyotarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa UDART David Mgwassa amesema hadi sasa nauli zilizopendekezwa ni kulingana na gharama za maisha. Mwandishi wetu Sei Mwanga amehudhuria mkutano huo na taarifa ifuatayo.
Mkutano wa wadau wa usafiri na usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam kuzungumzia mapendekezo ya viwango vipya vya nauli kwa mabasi yaendayo haraka zinazopendekezwa na UDART umeanza. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa UDART David Mgwassa amevitaja viwango hivyo kuwa ni shilingi 1400 kutoka Mbezi mpaka Kivukoni, 1200 kutoka Kimara hadi Kivukoni na 700 kutoka Kimara hadi Mbezi, na wanafunzi wote watalipa nusu ya nauli hizo.
Nauli za aina tatu kutoka Mbezi mpaka Kimara ni 700. Sawa. Kutoka Kimara mpaka Kivukoni 1200. Ukichanganya kutoka Mbezi mpaka Kivukoni ni 1400. Na wanafunzi ni nusu ya nauli zote hizo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria nchini Hassan Mchanjama amepinga nauli hizo na kusema kuwa kodi na gharama za mafuta hazijapanda, huku Azim Dewji kama mdau akisema gharama hizo ni kubwa, haziendani na maisha halisi.
Wewe mradi huu tulitegemea kwamba ni mkombozi mkubwa, lakini kwa sasa kinachoonekana ni kwamba watu wanataka kujitafutia fedha kutoka kwa abiria ambao hawana uwezo wa kutoa hizo fedha. Nauli ya shilingi 1400 kutoka Kimara kwenda Moroko ni kitu ambacho kusema kweli hakiwezekani. Kwa mujibu wa sheria ya SUMATRA ya mwaka 2007 kuna vigezo ambavyo vinafanya mpaka ureview nauli au upitie upya nauli. Vigezo hivyo kwa mfano mafuta yakipanda, lakini hawa wanataka kupandisha nauli wakati mafuta hayajapanda. Kuongezeka kwa kodi mbalimbali za serikali, hawa wanataka kupandisha nauli, kodi haijapandishwa yoyote.
Kwa kweli haingii akilini sawasawa kwamba bei ambayo wanayotaja ni bei kubwa sana, ukichukulia maanani kwamba wakati huu, wakati hiyo DART haijaanza, nauli ni hiyo hiyo shilingi 500, wakati abiria wanayopanda ni kati ya 30 na 40, na wakati kuna msongamano wa magari. Kwa hiyo kama wanaweza wakafanya biashara na kupata faida kwa shilingi 500 wakati wa msongamano, itakuwaje wakati wewe unapakia abiria mara nne zaidi? Hao unapakia 40, wewe unapakia 160, 180, alafu wewe useme kwamba nauli unaongeza mara mbili na nusu.
Viwango hivyo vipya vinatarajiwa kuanza kutumika hivi karibuni, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilolitoa hivi karibuni alipotembelea mradi huo na kuagiza uanze kufanya kazi ifikapo Januari 10. Sei Mwanga, TBC, Dar es Salaam.